Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Imetuchukiza baada ya kuona watu wetu wakiuliwa tena kwa njia ya risasi vichwani mwao. Ni kauli ya mamlaka za Urusi kuelekea katika taifa la Ukraine, ikionyesha namna ambavyo wamechukizwa na kitendo hicho ambacho ni kiovu. Habari hii ni kutokana chanzo cha Moscow Times. Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi yupo kwenye njia ngumu sana ambayo anaitumia katika taifa la Ukraine kutafuta haki za watu wa taifa lake ambao wanaamini ya kwamba kabisa wamepoteza haki ambazo zimeibiwa na taifa la Ukraine, huku taifa la Ukraine kupitia Zelensky likipambana vikali sana kuitafuta haki ambayo inaaminika kuchukuliwa na Rais Vladimir Putin ambaye yupo huko kwa njia ya majeshi yake akifanya mashambulizi kwa aina isiyo ya kawaida. Na mpaka sasa hivi kutokana na vyanzo ambavyo vimekuwa vikiripoti taarifa hizi za vita vya Urusi pamoja na Ukraine, bado kuna mivutano mizito sana ambayo inaonyesha wote hawa wawili kutoweza kuridhiana hata kidogo, hasa ni nani ambaye basi anapaswa kuweza kusema imetosha. Labda haki inaweza ikatafutwa kwa njia ambazo ni nyingine na sio hizi ambazo hazileti mafanikio hata kidogo katika pande zote mbili. Taifa la Urusi kupitia kwa wizara yake ya ulinzi ambayo imeshikamana vikali sana na mamlaka zinazoshughulikia masuala ya haki za binadamu katika taifa hilo zimeonyeshwa namna ambavyo Ukraine imefanya kitendo ambacho ni cha kiharamu baada ya kuweza kuwaua watu ambao walisadikika kuwa wanajeshi huku wakichukuliwa kama wafungwa na taifa la Urusi. Asante sana kwa kuichagua media hii. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.